Kitakachoanza rasmi hii leo, na tutakuwa tunakujuza kwenye taarifa zetu za baadaye ni yapi yaliyojiri katika kikao hicho cha maridhiano. Lakini tukirejea hapa studioni kwenye mazungumzo yetu kuhusiana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa na vile vile tukiangazia kongamano linalotarajiwa juma lijalo la mabadiliko ya tabia nchi, ni yapi ambayo yatakuwa yanaafikiwa. Mithika, kuhusiana na nia ya viongozi, kumbuka viongozi kwenye kongamano linalokuja wa Kiafrika watakuwa wanapeana maoni, watakuwa wanaingia kwenye makubaliano na kujaribu kupeana tu suluhu yani yapi yafanywe kwa pamoja kama mataifa ya bara la Afrika kuhakikisha tunakwenda pamoja kwenye safari hii. Viongozi wana nia ya kutaka kusuluhisha matatizo yanayowasibu wa Afrika ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwa maoni yangu nafikiria viongozi wako na nia nzuri, hasa mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko tabia nchi ya African Union, Rais William Ruto. Kulingana na tunavyomsikiza, tunajua na tunafikiria ako na matarajio yake na maono yake, na kuleta watu pamoja kwanza kama Waafrika imechukua muda mrefu sana. Kwa hivyo hapo pongezi hapo. Lakini sasa kupiga hatua ingine ni kuhakikisha tusikize washikadau wengine. Kwa hivyo hizo nia zote tutaziona wiki ijayo wakati tutakuwa na lile azimio, ile declaration. Na hilo declaration inazungumziwa sana, na ni kama kuna wengine wako na tashwishi nayo hayo maneno ya wanabiashara wa nchi za kigeni, ya biashara makubwa makubwa, mambo ya hii inaitwa carbon market, hizo ndio tumeweka kipaumbele kuliko yale matarajio ya watu wadogo wadogo wakulima, yale mambo ya adaptation, yale ya kujimundu kama watu, kwa sababu tuko na solution. Solution ni zile tuko nazo katika kwa jamii, mkulima wa mifugo, mkulima wa mimea. Kwa hivyo hayo ndio mazungumzo, na kwa sababu ili ni ile inaitwa diplomatic maswala ya kidiplomasia. Ni lazima iwe maneno ngumu sana. Nilikuwa na kuelezea kama tulipoenda Paris mwaka wa 2015 tukakuja na ile ilikuwa inaitwa Paris Agreement. Paris Agreement, kila nchi inatarajiwa kufanya mambo fulani mpaka mwaka wa 2030 wakati tunamaliza agenda 2030. Kwanza kabisa kama Kenya tuna ile inaitwa NDCs, Nationally Determined Contribution, yaani zile vitu tutafanya kwa kila sekta ili tuwe tumefikia yale malengo ya Paris Agreement. Kwanza kabisa sekta ya agriculture tutafanya nini, ya kilimo, sekta ya kawi tutafanya nini, sekta ya waste management tutafanya nini. Kwa hivyo sisi tumesema, na hiyo gharama yake yote ni dola 62 billion. Hiyo ni kama trillions, kama sijui kama ni 60 trillion ama ni 6 trillion za Kenya. Budget yetu ya Kenya ni ya tunahitaji tu kwa mwaka 3 trillion shillings. Na hii inatuhitaji tu ku implement hii Paris Agreement na NDCs kwa Kenya tunahitaji 62 billion. Sasa hiyo pesa dola tutatoa wapi? Kenya tumesema sisi ni 13% tutapata. Hiyo ingine inatoka kwa mzungu, inatoka Ulaya. Tutapata hiyo pesa. Hayo ndio maswala tunajadiliana hapa.
Naam, tukiangalia swala la aliloliibua Mithika, unaweza kuchangia iwapo unahisi kuna nia ya kutosha kutoka kwa viongozi wa mataifa ya Afrika, na basi kikwazo ni kipi? Na pia unaweza kuangazia swala la hamasa ya masuala ya kukusanya taka na kuchakata taka. Kumbuka kumekuwa na ule usemi kwamba taka ni mali, lakini je, kuna hamasa ya kutosha kwa yule Mkenya wa kawaida ambaye ndiye mchango mkubwa wa zile taka zenyewe kuanzia pale majumbani?
Aya, asante sana. Pale kwa ile goodwill serikali inajaribu, lakini nafikiria kwangu mimi mwenyewe wanatoa ahadi zaidi wanavyo vile wanaweza hawezi kutimiza, kwa sababu ukija na bajeti ya 6 trillion dollars, hiyo ni pesa mingi sana. Je, tunaweza anza kidogo tufikie mahali?
Badala ya kuwa na picha kubwa sana, tufanye tu kidogo ambayo ni sustainable. Na sisi tuko na suluhisho kwa kila sekta. Kuna suluhisho. Kuna vile hata babu zetu walikuwa wanaishi na mazingira hayakuwa yamechafuka. Je, ni wapi tulikosea? Tunaweza rudi nyuma tuangalie. Tutafute suluhisho ndani yetu bila kutegemea hizi pesa za nje, kwa sababu hazikuji haraka na zikikuja zinakuja na vikwazo zingine. So inakuwa ni mumeahidiwa lakini hakuna ahadi itatimizwa. Na ikitimizwa basi viongozi wetu waamue na wajipatie ile jitihada kabisa ya kufanya hizo, kwa sababu Afrika iko na mali. Afrika ni tajiri sana, ikitaka inaweza timiza. Lakini isifanye kwa sababu inafanyia watu wengine, ichukue ni jukumu ya raia wa Afrika na tunatengeneza Afrika, basi sisi tubebe huo mzigo pasipo kutarajia usaidizi wowote. Hapo mahali ya mambo ya kukusanya taka pia watu wahamasishwe, waangalie ni nini tunaweza fanya, ni nini tumetoka njia wapi, kwa sababu zamani mazingira yalikuwa safi sana. Hata wakati wa mababu zetu sisi tumepewa nchi ikiwa safi, lakini tunaenda kupatia watoto wetu ikiwa imechafuka, imezidi kuharibika. Je, ni nini tunaweza fanya tusaidie kuiacha ikiwa njema kuliko vile tuliikuta? Na mi nafikiria ni ile tu personal determination, personal uamue wewe mwenyewe kile unaweza changia, hata kama ni kidogo itaenda a long way. Na tufunze hata hawa watoto wadogo kutunza mazingira. Yeah.
Naam, Mithika, nyote wawili mmekubaliana kuhusiana na sisi kufanya juhudi kama mataifa ya Afrika kabla ya kutegemea ule usaidizi kutoka mataifa ya nje. Hili linawezekana. Tumeona taifa la Kenya na rais amesukuma sana upandaji wa miti tukiwa tumeweka kile kiwango cha bilioni 15 na naona watu wanapanda miti. Kampeni hii inaendelea kwenye shule na maeneo mengine. Huu ndio mwanzo, tunafaa kujipatia matumaini kwamba tunafaa kujisukuma wenyewe, au ni bajeti kama ulivyotaja ni kubwa mno, hatuna budi bali kusubiri tu usaidizi wa kutoka mataifa yanayoendelea.
Ile shida tuko nayo na hii janga la mabadiliko tabia nchi sio sisi tumeisababisha. Kwa hivyo sasa tunaweza panda miti yote Kenya yote, tunaweza panda miti yote Afrika mzima, lakini wale wanaosababisha hiyo shinda wasio fuata yale tunafanya kisayansi, na hivyo ndio sayansi inatuambia kwamba ni nini imesababisha hii mabadiliko tabia nchi. Ni ile kuchoma yale makaa yanaitwa coal na ile inaitwa fossil fuel, hii mafuta ya petroli na kila kitu. Na sisi hatutumiangi hii, tunatumia ni kidogo. Yale maindustry kubwa yako huko Ulaya. Kwa hivyo sasa sisi tunaweza okota taka yote, tunaweza clean kila mahali tuko, tunaweza panda miti, lakini pale Marekani, pale UAE, pale Europe, Ulaya, wasipochukua hatua kubwa ya kupunguza hayo makaa, hayo kuchoma hayo makaa, hakuna kitu tutakuwa tumefanya. Ndiposa tunasema Afrika tuko na solution, na nakubaliana tuko na solution, na ndio ili kongamano inakuja, tunataka kupeana solution, lakini tunaweza peana solution kwa uwezo wetu. Na ndivyo tunaambia viongozi wetu ni sawa sawa, lakini tusiwe kama ni kama tunafanya ile inaitwa compromise. Tupee huyu mzungu, huyu mtu wa Ulaya, yeye anaishi maisha mazuri, anachoma, anatuchomelea, anachoma hewa, lakini sisi tunasema tunampandia miti awe anakuja kujitawala huku, lakini yeye afanye lile tunapo ni lazima tufanye. Hii ni siasa ngumu sana. Ni siasa ya kiuchumi, na ni lazima tukubaliane ni siasa ngumu kwa sababu inahitaji pesa. Tunahitaji trillions ya pesa kutoka Ulaya. Wanasema hawana hiyo pesa, lakini ndio wanaendelea kuharibu mazingira. Kwa hivyo kuna sisi kuharibu, na sisi unasikia yale maplastiki yote tunaokota inatoka wapi?
Ng'ambo.
Inatoka ng'ambo. Na kila kitu unaangalia shida zote zinatoka ng'ambo, lakini mzungu yeye hataki kusikiza hivyo. Ile anataka wewe Mwafrika, wewe nataka upande miti ili nikulipe. Sasa hiyo hata tukipanda miti atulipe, hiyo haitatusaidia.
Ulegevu unasababishwa na nini, Susan, kuhusiana na mataifa yaliyoendelea kutowajibika ipasavyo katika vita hivi? Kwa sababu kama alivyotaja Mithika, na hata kwenye makongamano wanakubali na Umoja wa Mataifa unataja kwamba Afrika ina mchango mdogo mno katika uchafuzi wa mazingira na matatizo tunayoona sasa hivi, lakini mataifa yaliyoendelea ndio yanayosababisha kiwango kikubwa cha matatizo haya. Ulegevu unatokana na nini kulingana na wewe?
Kulingana na mimi nafikiria vile Waafrika bado hawajaweza kujimudu na wanazidi kutegemea nchi za Ulaya. Kwa mfano hata kwa ajira, hizo kampuni kubwa za Ulaya ndizo ziko Afrika, zimepatia ajira wa Afrika. Sasa hiyo inakuwa ngumu kupiga mwenye anatoa kazi kuweka sera maybe ambazo zinaweza mfanya akose kufanya kazi. Kama kwa mfano unasikia sera zikikuwa ngumu sana, wanatafuta nchi ambayo iko na sera rahisi ambayo hawajali sana mambo ya mazingira. So ile goodwill ya viongozi wetu ndio inafaa ikuwe kipaumbele.
Naam, kwa kutamatisha, maoni yako ni yapi katika masuala ya matarajio ya kongamano la wiki ijayo na vile vile pia COP 28 inayokuja pia mwishoni mwa mwaka, katika tu masuala ya Waafrika kuwa mstari mbele katika kupigania uchafuzi wa mazingira kutowepo kabisa?
Kwanza kabisa ili nimesema ni kongamano la kwanza kabisa kuleta washikadau wote.
Washikadau Afrika.
Kwa matarajio yangu kwanza, viongozi wetu wasituuze katika kwa jamii ya kimataifa, kwa sababu hayo ndio matarajio ya kwanza. Lile azimio lila declaration itatoka hapa, itoke kushurutisha, kuweka pressure kwa wale waliosababisha hii shida. Kwanza kabisa kupunguza matumishi ya hizi makawi, hizo fossil fuels. Hiyo ni kwanza. Ya pili ni kuhakikisha yule mkulima mdogo mdogo, yule wanatoka wale wanaitwa kiasilia, watu wa kiasilia, indigenous people, na wale ambao hawajasababisha hayo madhara sana. Mikataba iko, the Paris Agreement, mkataba ya Climate Change Convention 1992 inasema wanataka compensation. Kwa hivyo tunatarajia hizo hayo yote including kama hii ya NDC za Kenya. Sisi tumefanya, Rais amesema tutapanda miti for in the next 10 years na 15 billion. Hiyo ni mchango wetu kama Wakenya. Tunataka kuona tusurutishe, tuweke pressure kwa hao watupee hiyo pesa inabaki. Kwa hiyo hiyo tunatarajia kwa hii kongamano ni hiyo pressure.
Naam. Susan, maoni yako ni yapi ya mwisho tukitamatisha kipindi, matarajio yako ya kongamano linalokuja katika kusaidia bara la Afrika kupiga hatua?
Ningetamani kama kila mtu ama kampuni na kila mwananchi adapt circular economy, ambako kila kitu kinatengenezwa kinarudi kinakuwa na tumika na kinarudi tena, hakuna kitu ya kutupa. Tukiembrace circular economy, mambo ya mazingira itakuwa safi, hata hiyo hewa haitakuwa inachafuka.
Naam, nafikiri nitakuwa natamatishia hapo kwa sababu nimeshapata kauli zenu za mwisho. Sijui kama Mithika umeridhika ama unataka kuongezea. Naona ulikuwa unanitizama ni kama nimekuonea.
Hapana, mimi kwanza ni kumaliza tu ni kusema kwa sababu washikadau madelegates wameanza kufika. Kesho tuko na mkutano ya members of parliament wa Kenya na wa Kiafrika. Wale wataweza kuingia Safari Park watu join hapo, kwa sababu hiyo nafikiria ndio event ya kwanza ya hayo mazungumzo.
Naam, asante mtazamaji, tutakuwa tunatamatishia hapo na kauli yake Mithika Mwenda ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la PACJA. Na vile vile nilikuwa nimeungana na Susan Letue ambaye ni mwanamazingira na vile vile ni mdau katika masuala ya ukusanyaji taka na uchakataji taka. Asanteni sana kwa muda wenu na kwa kufika.
Thank you.
Na moja kwa moja mtazamaji, nitakuwa nami natamatishia hapo, nimpishe mwenzangu Trix Ingado awe anakujuza zaidi katika taarifa za lugha ya Kimombo pale kwenye news desk kuhusiana na masuala yanaendelea kuibuka na kugonga vichwa vya habari. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.